Sasa hiyo itakomeshwa lini? Mwisho wake utakuwa lini?
Ndio maana
Kwa hiyo mimi ombi langu kwamba hawa wawajibishwe, hawafai kuwa katika bodi ya ligi. Hawa wanatoa maamuzi kwa maelekezo. Na pia katika hilo ni wasii viongozi wangu kwamba kwa nini hilo swala tumelinyamazia kimya? Jamani wana Simba,
ya
sisi tuko chini ya mwenyekiti nani?
Murtaza Mangungu.
Anawajibika. Kwa nini amenyamaza kimya yeye? Sio swala kunyamazia kimya hilo. Kwa nini amenyamaza kimya? Namuuliza Mangungu. Kwa nini mpaka leo umenyamaza kimya? Unatuhusu sana. Hebu chukulia hatua. Kama kweli wewe unaipenda Simba, tunataka uchukue hatua. Kwa sababu wenyewe sio wameshakiri kwamba ilikuwa goli. Sisi tupiganie tupate pointi 3. Na kama ikishindikana bado ngazi zipo za kwenda. Lakini leo nashangaa eti tumekaa kimya viongozi wa Simba. Sisi tunakutegemeeni nie. Nie ndio watetezi wa wana Simba. Leo hamtakiwi mkae kimya. Kama umeona kwamba bana hao watu tumeshindwa hapo kututendea haki, twende hata FIFA. Lakini hii mazoea ikomeshwe. Maana imeshakuwa mazoea. Ndio maana nasema kufanya kosa sio kosa, ila kurudia kosa ni kosa. Kwa hiyo mimi namuomba viongozi wangu, viongozi wa bodi, mwenyekiti wangu, wote nawaomba kwamba hili swali tusilinyamazie kimya. Wenyewe wameshakiri. Sasa bado kwa nini tumenyamaza kimya? Je, mmeridhika kwamba huu mchezo tukose pointi 3? Mmeridhika? Niwaulize. Hii pointi 3 sisi tunataka za haki yetu. Sisi hizi pointi 3 tunazihitaji, mtupiganie. Wameshakiri wenyewe. Sasa tunasubiri nini? Tunachosubiri nini?
Habari, mimi nalia na bodi ya ligi, chama kinyume cha mchezo. Simba kacheza mechi kwanza, bodi ya ligi imepanga mechi ya dabi ni Benjamin kwa Mkapa. Nashangaa msemaji Ally Kamwe mtani wangu akasema mechi baada kufungwa na kushinda mechi ya JS Kabylie ya Algeria dakika 90 kamatika, wakashinda goli 3. Waona matokeo kule Misri kule ni draw bila bila, akasema dabi ni uwanja Amani. Hizo taarifa kazipata wapi? Kwa maana yake bodi ya ligi wanikamata hapa mkononi mpaka leo. Leo ni tarehe ngapi? Leo ni tarehe 10. Hakuna hatua aina yote msemaji Yanga African. Hayo mamlaka kapata kutangaza dabi. Dabi ni Zanzibar. Dabi imepangwa zote ni Benjamin Lupaso. Leo hii dabi inakuwa kama kila mtu anazungumza zake, msemaji azungumza zake, huku bodi ya ligi anazungumza zake, mpaka Boimana akasema hizo mimi taarifa mimi sina taarifa hizo za mechi 10 siku ya siku. Anajua kama ni mechi ni uwanja wa Amani, na kikanuni akavunja kanuni kwa siku 21 kabla. Kwa kanuni alivunja, kanuni aliweka bodi ya ligi na chama cha mchezo, vilabu vyote 48 wakavunja. Kwa maana yake hamna mpira Tanzania. Mpira Tanzania ni siasa, anayeharibu mpira huu ni Yanga African. Kulingana na uongozi wao, nje ya uwanja hapa kumtuma marefari nje ya uwanja. Mimi unaona yenyewe goli ya Simba juzi la halali. Mimi namlaumu Nasoro Mchui mtani wangu. Ni Mchaga yeye Msambaa. Kukataa goli ya Simba ni yeye ni hakimu. Weka kati. Si tunaona Ulaya kwa lina AC Milan kumgumu AC Milan tena na Real Madrid.
Ese kapiga goli kakataliwa. Kwa nini kaka goli kati? Asa wewe na sio mchule refari wa kati. Una sheria 17 unakata, unamsikiza Lazimeni na sio Kipanga. Kukata goli la Simba kusema ni offside. Hapana, yeye kwa sheria 17 weka kati na sio mchui. Sasa leo unamfungia Lazimeni tu na Tanzania 1. Unakwenda unamwacha refari official Kayoko. Ndanga Afrika ni yule. Alakawa Iresi. Na sio mchui Danga Afrika. Kayo mechi nzima. Wanasimu wanamkata Kayoko. Leo hii Kayoko akomani za mechi nani kanisa. Manake nini? Sasa unamfunga marazima unamwacha refari na sio mchui. Ukitaka kumfunga refari, mfungie kwanza, sio mfungie, mshushe daraja. Sababu unamfungia miezi 6 kwa siku ligi kisha wanaulizana uwanja kuna pichi wanapiga kifilimbi wanachezesha. Mpira Tanzania hawezi kuwa kuonyesha chama cha mchezo na bodi ya ligi. Karia tumemsifia sana lakini hili kabolonga Karia. Walisikia hili kalibolonga. Tunamsifia sasa, kaanza vizuri huku nyuma sasa kabolonga. Bodi ya ligi wote ni bogasi. Hajui mpira wale. Hakuna mtu wa mpira pale. Watu wa mpira hatakiwi nchi hii. Anakuzungumza ukweli, ukifuata katiba ya nchi ibara 21, raia ana haki kuhoji. Ukihoji unakamatwa. Ndio shida Tanzania hii. Ndio maana Tanzania pia hauendelei. Afu chani juzi chani uwanja mweupe, mwakani AFCON unataka mweupe tu. Kwa nini? Si hatupendi mpira. Si pia tunaletewa kulingana na chama cha nchi yenyewe hapendi mpira na chama cha mchezo. Karia mpira kacheza wapi? Walimtoa Kidao bure, Kidao kacheza mpira, kacheza Coast, kacheza Simba, walimtoa. Kidao kacheza mpira ule. Simba na Coast namba 8. Sasa ukamtoa Kidao, unakaa watu wengine.
Mwamuzi akasikilizwa.
Yanga isema icheze nchi nzima. Bodi hii inapanga tarehe, tarehe kapanguliwa. Ikapanga tarehe 25 wakacheza. Marefari toka nje, refari chamana hakuna cheza maelekezo. Kataa hilo. Penalti hapa Pacome sio penalti wanaweka. Maana yake mpira Tanzania unakufa na nyuma mwiko wanaua mpira. Na utaendelea. Mungu kamtia laana. Kahamisha uwanja kapeleka kimataifa Zanzibar, kaishia makundi. Na juzi hivyo hivyo anategemea uchawi Yanga siku zote. Ndio maana mpira endelee. Ona tamba ndani kumfunga mtani kimataifa je? Mbona utambi? Mimi nataka nifahamu Yanga mimi mpaka sasa na miaka 43. Yanga yenyewe kupata kimataifa pointi 9 sijakuona. Yeye pointi 8, pointi 7. Maana yake anatamba kwenye ABC tu CRDB basi. Kuishine ndo kombe lake kumfunga mtani ndo anatamba mtani. Ndo shida ya Yanga Africa. Naomba mpira Tanzania hawezi kuendelea. Mimi ombi langu kabisa hilo na ile na bodi ya ligi tu. Basi. Weka watu mpira kagombea mayai chama cha mchezo kakataliwa. Kwa nini? Kagombea Julio mpira kacheza. Wao ni Ulaya, Kameruni, Samuel Eto'o kacheza mpira, mwenye mpira wake. Wala Kameruni sasa iko kimpira juu. Maana yake mwenye mpira mpe mwenye mpira wake. Sasa Tanzania hataki watu wacheza mpira. Ndio maana mpira Tanzania uendelee unidimia. Ukuzima kwa mtu mpira hatakiwi. Watu wanajua Zanzibar. Wako na Mkwabi wanatamba sana, Mkwabi magoli. Na Idi Kajuna na wasifia sana, na wapongeza sana. Na hapa bigi hapo. Wanapambana. Ile mitoka ni Kadanga African, mlango mkuu aingi, Simba toka Simba kaikwepa. Faini hailipi kiongozi, inalipa klabu. Faini so kama kuna mapato ya uwanjani vingilio, unaogopa nini? Lakini mwenyekiti kama kwa mwenyekiti wetu, ingia mlango mkuu, Simba nakufa. Na Yanga kamfunga Simba mara 6. Hajashinda kihalali. Maamuzi kama mwaka jana kusha nyuma ngao jamii mwaka jana. Goli la Pacome ni offside, mimi niko uwanjani. Ndalagija amuza Kayoko vipi? Kayoko ni Lazimeni, weka kati. Hata juzi mechi ya Zanzibar derby. Kayoko ni referee official. Unaona? Katoka jasho kama acheza uwanjani Kayoko. Kumbe ni official. Kama anatoka jasho, hakuna kukata dia, anakwambia kakamata. Kakamata, kumbe ni offside, asema offside. Dia mpira kashika nani, sema ni mwalimu huko offside. Asa mambo mawili tofauti. Kwa maana wenyewe kwenye wanajikanyaga kulingana wenyewe hawako serious chama cha mchezo. Mechi ya Dodoma Jiji, Dodoma Jiji wamefanya substitution 6. 6. Leo hamna adhabu. Kipa kafanya ujinga ujinga nje ya ushirikina. Kipa hajafungiwa. Refari hajafungiwa. Faulu asema ni mwalimu kufunga mechi 3. Sema ni mwalimu wako mmoja kiwiko yule. Kama mtu anaangalia mpira. Kafanya hivi tu jamaa kamshika kamtoa. Lakini waandishi habari kuna Hansi Chuma cha Mjerumani, Dominic Salamba. Lazima afungiwe.
Refari akamuita mchezaji wa Dodoma Jiji akampa kadi ya njano na anaulizwa ile kacheza faulo huyu sasa ni mwalimu, lakini kulingana na chama cha mchezo na bodi ya ligi ni siasa, wakamwazibu Simba ni mechi tatu. Tukasema ni football, sisi tuna watu wengi, Simba na watu wengi, sisi tuna watu wengi. Sema mwalimu nani bana? Tumkosa sasa mechi ngapi? Naona lakini upande wa pili juzi Jumamosi mtani wangu asikuwa na mke, wasemaji wote na wake, yeye mke anashangaa. Mtani wangu alikama mke ana boti, lakini katika barua Jangwani kuikashi bodi ya ligi, maana bodi ya ligi anaipanda kichwani bodi ya ligi. Kwa hiyo yeye ndio bodi ya ligi sasa. Mpaka leo ni tarehe 10 alikama ame adhabu ya yote kapewa. Kwa maana bodi ya ligi kaipanda kichwani na chama cha mchezo kakiweka mkononi. Na haiwezi kuwa mpira. Kwa hiyo mfano nani Ahmed Ally au Kifaru. Kifaru mbona afungiwi Kifaru? Kwani wanazungumza football mpaka msimu waisha Jakaya alimpa zawadi Ahmed Ally kwa kuzungumza Kiswahili fasaha, Ahmed Ally kampongeza, lakini leo hii alikama anaongea utumbo tu utumbo, chama cha mchezo kinakaa kimya na bodi ya ligi. Tunakwenda wapi? Mpira utarudisha nyuma. Mtu akifanya kosa ni mwazibu. Kwa nini chama cha mchezo hakiko straight, hakiko serious? Maanake wanaangalia upande mmoja. Nikurudisha nyuma ndio waandishi habari. Mgombea mwenza pasa ligi ni GSM. Kuna timu za jezi miezi 9. Ukipiga milioni 3 kwa miezi 9 ni milioni 27. Hizo timu zimepewa hela zao mpaka leo. Hizo timu mpaka leo hakuna timu sio wake wa babu ya kwanza. Simba anacheza Red Arrows Zambia. Tunashinda 2-1. Goli la pili Hassan Dilunga. Sasa hivi Simba ipo na Bernard Benson. Tuarudi uwanjani tarehe 11 kwenye dabi. Tukatoa mabango ya GSM. Baba sema toa mabango ya GSM ili nini? Kocha wangu ahojiwe Pablo. Kweli mpaka kwenye timu yakatolewa, tukamaliza njoo sasa. Tukamaliza pale ndio game ikaenda draw, lakini baba alipambana, lakini siamona si wa Simba mpaka sasa kupigania timu kama mnyonge sana. Kwa hili lazima sio ukemee na mwenyekiti wa klabu, lazima ukemee. Nishamaliza.
Cheusi.